Kuachana na habari zinazoshabikia na kuwapamba wagombea na vyama vyao vya siasa, badala yake waandike na kuwaelimisha wananchi kwa kufafanua sifa za wagombea na ahadi zao, ili mwananchi afanye maamuzi sahihi wakati wa kupiga kura utakapofika. Mwandishi wetu Zuhura Zuheri ana taarifa zaidi.
Rai hiyo imetolewa na mwandishi wa habari mwelekezi Atilio Tagalile kwa waandishi wa habari wa mkoa wa Iringa, Mbeya na Ruvuma katika semina ya uandishi wa habari za siasa iliyofanyika mkoani Iringa, ambapo amesema kuwa matokeo yoyote mabaya yanayotokea mahali popote duniani, waandishi wa habari wanahusika kwa kuandika na kutangaza habari za uchochezi.
Lazima tukumbuke kitu kimoja kwamba hatari ya kuandika habari za uchochezi au kuandika propaganda ni kwamba mwisho wa siku kunaweza kutokea matatizo nchini, yakatokea mapigano. Kwa hiyo waelewe wazi kwamba watakaobanwa na matatizo yaliyotokea hawatakuwa wanasiasa tu. Kwa hiyo waandishi wetu wa Tanzania lazima waelewe kwamba kama wataandika habari za uchochezi, basi kama matatizo yatatokea nchini humu, basi hawatakwepa lawama na hata ya kuweza kufikishwa mbele ya mahakama ya kimataifa ya The
Mafunzo hayo ya siku 3 yaliyoandaliwa na BBC Action kwa kushirikiana na Baraza la Habari Tanzania MCT yana malengo ya kuwasaidia waandishi kutambua katiba na sheria za uchaguzi, ambapo waandishi wa habari wamesema mafunzo hayo yamewasaidia kutambua kuwa walikuwa wakitumika kisiasa bila ya wao kujua, hali iliyokuwa ikihatarisha maisha yao, huku wakiahidi mafunzo hayo kuwa yatakuwa chachu kwa wengine.
Tunafundishwa kufuata maadili ya waandishi wa habari. Pili, kujiamini katika kazi. Na tatu, ripoti kile ambacho tumefundishwa kwa lengo la kuepusha machafuko zaidi katika jamii yetu, hususan wakati tuliopo huu kuelekea uchaguzi mkuu wa ubunge, urais, ubunge na madiwani.
Unapoandika habari ambayo inahusiana na mambo ya uchaguzi, kwanza kabisa unatakiwa kutokupendelea upande wowote ule, lakini pia mwandishi kama mwandishi hutakiwi kufungamana na upande wowote ule au wa mgombea yoyote yule.
Namna ambavyo tunaweza kuripoti matokeo ya uchaguzi bila upendeleo, bila kuegemea upande wowote, jambo ambalo litatoa fursa sawa kwa wagombea na vyama vyote. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tumejifunza pia namna ambavyo tunaweza kuandika habari za uchaguzi ambazo zitapelekea uchaguzi uishe kwa amani na kila upande ukapokea matokeo ya uchaguzi kwa kuelewa kwamba haya ndio matokeo ambayo wameyapata. Tumejifunza pia kwamba namna tunavyoandika habari inaweza kupelekea tukaiingiza nchi kwenye machafuko. Kwa hiyo sisi ndio ambao tuna hatima ya kupitisha nchi yetu uchaguzi huu kuweza kumalizika salama na kwa amani, na hatimaye wagombea na vyama vikapokea matokeo vizuri.
Zuhura Zuheri, Azam News.